Ndugu zangu, siasa sio kushindana ukubwa wa sauti. Siasa tunashindanisha hoja. Hata tulipokuwa huko tulikotoka kabla hatujafika hapa, tulikuwa tukijenga hoja majukwani, tukionyesha madhaifu na tukieleza namna ambavyo tunaweza tukaleta mabadiliko. Miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, msimtazame kwa mavazi yake wala msimjaji kwa sababu ya uzungumzaji wake. Mkitafakari yaliyoelezwa hapa na mkuu wa mkoa, jumla ya fedha zilizoletwa mkoa wa Lindi, kama mmemsikiliza vizuri kaka Nape hapa, hata mbunge wa jimbo lenu, kuhusu bandari na bilioni 200 zilizowekwa hapo, kisha mkatazama ukarabati ama ujenzi mpya wa madaraja kuanzia Somanga kwenda mpaka tunafika huko Mbwemkuru. Bila shaka kama mnatumia akili zenu kwa utulivu zaidi, mtaona hakuna sababu yoyote, sio tu ya kutokupiga kura, lakini ya kutokusikiliza chama chochote kitachokuja hapa, kwa sababu hao ujaji wao hautakuja kuyaeleza haya, bali utakuja kueleza vitu ambavyo havina maslahi na ninyi wala familia zenu. Ukifumba macho hapa ukaleta hisia, ukatazama pale nyumbani kwako ulipotoka, utamuona Rais Samia. Ukimkosa kwenye kituo cha afya, utakutana na Rais Samia shuleni. Ukimkosa shuleni, utakutana na Rais Samia kwenye huduma za maji. Ukimkosa Rais Samia kwenye huduma za maji, utakuja kwenye kilimo. Hiki ndicho chama kinachoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Anaongoza kwa weledi, kwa kuwafariji wa Tanzania, sio kwa kushindanisha ukubwa wa sauti. Kwa hiyo tunapata fursa ya kuzungumza na ninyi, hatuji kushindanisha ukubwa wa sauti. Kuna watu wakija hapa utadhani wanahubiri vile, wanafoka mwanzo mpaka mwisho. Mwisho wa siku ndio wale wanasema babali. Lakini tujiulize, kikinuka hapa, wewe Lema, watoto zako wako Tanzania? Mkewe na watoto zake mpaka leo hawajarudi Kanada. Huyu Lissu ana uraia tayari Marekani huko, ana diplomatic passport, anaondoka muda wote. Hata alipokimbia kipindi kile alisindikizwa na mabalozi. Ninyi kikinuka mtasindikizwa na nani kwenda airport? Hatushindanishi ukubwa wa sauti. Tunatafakari kabla hatujafanya. Kura yako utakayopiga kukichagua chama fulani inafanya maamuzi ya mtoto wako huyo uliompakata chini ya miguu yako. Mtoto wako huyo anayekutazama wakati uko jikoni unapika wewe, pamoja hujaja kwenye kiwanja hiki, lakini anatazamia wewe umfanyie maamuzi, ili maamuzi hayo yaje kumpa fursa ya kupata elimu iliyo bora. Zamani tulikuwa tunasema hakuna elimu, sasa hivi tuna shule za kata, na hata baadhi ya viongozi wetu pale wametokana na shule za kata. Hiki sio chama cha kuja kugombana. Hiki ni chama kinachoongozwa na watu wenye uwezo wa kutuongoza, watu wenye weledi, hata maamuzi yake. Lakini kubwa zaidi, hebu nyinyi fikirieni, nafikiria kukinyima kura Chama cha Mapinduzi, kumnyima.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.